Ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inayojulikana kwa jina la Penzi Butu. Mimi ninaitwa Genius Amon, nikipatikana hapa kwenye studio za Empire. Ndiyo, Empire Studios. Sehemu ya 5. Kabla ijaanza ni kukumbushe mawili matatu kutoka kwenye sehemu ya 4, eneo ambalo ndilo tulipoanzia huko. Tuliishia, eneo ambalo tuliloweza kuishia. Tuliishia kwenye eneo ambalo Hosea pamoja na Monica wako shambani, kwenye shamba la mahindi la Hosea ambalo amekuwa akilihudumia kila inapofika jioni. Baada ya Monica kwenda nyumbani kwa kina Hosea na kuambiwa kwamba Hosea hayupo, sasa aliamua kumfuata huko ambako alimwelekeza ndipo alipo. Ndio. Na baada sasa ya Monica kuamua kumfuata huko, aliweza kumkuta. Alipomkuta yaliendelea mengi yaliyoweza kuendelea, ambayo sasa mimi na wewe tunakwenda kuiangalia hapa. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu. Monica akamwambia, hivi Hosea, uliwahi kufikiria kunipenda au ulikuwa unanipenda kabla? Hosea alisema sina uhakika, kwa nini unaniuliza? Monica alisema kwa sababu ninaona unanipenda sana mpaka najisikia vibaya. Hosea alisema, ha? Monica, sasa ukipendwa unatakiwa kujisikia vibaya au? Monica alisema hapana, najisikia vibaya kwa sababu ninaona kama kuna kitu ambacho nimekikosa sana kwa kuchelewa kuwa na wewe. Hosea aliweza kumwambia huku akiwa anacheka, achana na hayo matani. Sasa mimi nina kitu gani cha ziada unachokipata cha kufanya uone umechelewa kukipata kwangu? Monica alisema sijui nikwambie nini, lakini najikuta zaidi ya kujisikia vizuri kuwa karibu na wewe. Walikuwa wakiongea juu ya mapenzi yao. Monica alimuuliza, hivi una mpango gani na mimi? Hosea alitabasamu, lakini pia akamuuliza, Monica, wewe unataka niwe na mpango gani na wewe? Monica alisema, Hosea, kwani huna mpango na mimi mpaka mimi nikwambie? Lakini Hosea akasema hapana, sijamaanisha hivyo, lakini naweza nisiwe na wazo lolote, halafu wewe ukiniambia kwa wazi linaweza likaingia hilo wazo. Monica akasema sawa, mimi nataka tuoane, tuingie kwenye ndoa. Hosea alitabasamu kweli, kisha akamwambia, kumbe hilo tu? Kwani hilo ni nani asiyelijua? Ndoa lazima hapa. Baada ya kuliongelea hilo, walianza kukimbizana kwenye shamba la mahindi, lakini baada ya muda kusogea, waliona ni bora warudi nyumbani. Wakiwa wanatembea taratibu, Monica alisema, natamani siku moja kama tumeongozana hivi tunaenda shambani kwetu, nyumbani kwetu, tunatoka shambani nikiwa na mtoto mgongoni. Hosea akamjibu, usijali mama, ni vitu vya kawaida, muda unakuja utapata unachokitaka. Baada ya watu hawa kukaribia nyumbani, waliagana kila mmoja kuelekea nyumbani. Hosea alipofika alikutana na baba yake. Baba alimuuliza, Hosea, huyu binti aliyekuja kukuulizia una ukaribu gani naye? Lakini Hosea alisema hapana, hapana, ni rafiki tu, ni rafiki yangu tu, ila tulikuwa na mambo yetu, ndio maana alikuja kuniulizia hapa. Baba yake na Hosea pamoja na Hosea mwanae wakiendelea kuongea, Monica naye aliwasili nyumbani. Alimkuta baba na mama. Baba aliuliza, kwani Monica mwanangu, mbona kama siku chache hizi umebadilika? Kuna nini kinaendelea? Monica alimuuliza, kwa nini baba? Kwani kuna nini? Baba alimwambia, kwani huoni sasa hivi saa ngapi? Unatoka wapi na usiku huu? Monica alisema, ah, baba bwana, kumbe unazungumzia hilo. Nilienda kwa rafiki yangu Rebeka. Alimtaja Rebeka kwa sababu alijua hata akienda kumuuliza Rebeka, Rebeka lazima atunze siri kwa sababu anajua kinachoendelea.
Baba alisema, au umepata mchumba? Rebeka akasema, baba, achana na hayo mawazo bwana. Kama ningekuwa na mchumba ningekwambia. Baba yake na Monica alionekana kuwa na maswali leo. Alimaliza kwa kusema, basi endelea na majukumu yako. Kesho nina mazungumzo na wewe, ni muhimu sana. Monica alisema sawa baba. Alienda kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Usiku ulipita, hatimaye kulipambazuka. Hosea alikuwa anaelekea shambani asubuhi ya leo. Aliondoka akiwa na simu ya baba yake kwa sababu kuna rafiki yake mmoja alimwambia atampigia. Kwa akiwa njiani alipokea simu kuwa kuna mteja anahitaji mahindi, lakini anayanunua akishafika mjini. Mteja anaweza kutoa pesa kwa ajili ya kufikisha mzigo, na Hosea alikuwa ana uhitaji wa pesa. Alikubaliana na hilo sharti. Walikubaliana apeleke mzigo mjini, lakini walikubaliana kwamba watauziana kila gunia moja kwa kiasi fulani cha fedha, ingawa kama watakuta bidhaa ni nzuri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nzuri sana kwa Hosea. Kwa Hosea aliamua, alikuwa na gunia kama 80 za mahindi zipo kwenye sehemu ya kutunzia, na alikuwa na mpango kabisa atakapoziuza hizo gunia apate kufanya kitu. Alianza kuweka mpango akilini mwake kusafirisha mzigo. Basi aliamua kurudi nyumbani kwanza, lakini akiwa anarudi alikutana na Monica akiwa anaelekea kisimani. Siku hizi ni maji ya kuwaiana, ukichelewa wanachota wengine. Alimweleza juu ya safari hii ya kupeleka mzigo mjini. Monica alipokea taarifa hizi kwa furaha. Hosea alitaka waweze kukutana mida ya jioni. Baada ya mazungumzo, kila mmoja aliendelea na safari yake. Monica alienda kisimani na kurudi. Alimkuta baba akiwa anapata kahawa. Alipita na kumsalimia, maana aliacha hajaamka. Baba akamwambia, jana jioni nilisema nataka kuongea na wewe. Monica akamjibu, sawa baba, nakuja. Monica alienda kushusha ndoo ya maji kutoka kichwani, kisha akarudi na kukaa alipokuwa baba. Aya baba, nimekuja. Monica, nimekuita hapa, nataka kuongea na wewe kama mtu mzima, kwa sababu wewe sio mtoto tena. Siku hizi naona unakuwa na safari za jioni na unarudi usiku hapa. Nataka uniambie ukweli mwanangu. Je, umepata kijana huko ambaye una mpango naye? Monica alipumua kwa nguvu, akionekana kuwaza kwa kina, akamjibu baba, hapana. Hapana baba, lakini kama ikitokea nikampata nitakupa taarifa, ila kwa sasa sina jibu la kukupa kwa haraka haraka. Baba alisema sawa, lakini nikuulize tena, kwani wewe unavyoona moyoni mwako unaona upo tayari kwa ajili ya ndoa au kuishi na mume? Monica alisema, kwa upande wangu baba, naona nipo tayari, nipo tayari kwa kweli, na akipatikana nitafurahi. Baba alitabasamu kisha akamwambia, basi nina habari nzuri nimekuletea mwanangu. Monica alishtuka kwa muda akimwangalia baba, akauliza kwa mshangao na maswali ya kuuliza, taarifa? Taarifa gani unazungumzia? Baba alisema kuna barua imekuja kutoka kijiji cha pili. Kuna familia ya rafiki yetu, kijana wao anataka kukuoa, lakini huyo kijana hayupo kijijini, yupo mjini. Na nasikia ni kijana aliyefanikiwa sana kimaisha. Na sisi tumeona hii ni fursa tumepewa na Mungu. Tumefurahi kupokea taarifa hizi na tayari tumewajibu. Monica alishangaa sana. Baba, mbona hamkunishirikisha kabla? Baba alisema, Monica, si ndo nakushirikisha sasa? Au unataka nikushirikishaje? Ni kweli baba, lakini Hii sio kunishirikisha, hii ni kuniambia. Kunishirikisha nadhani ni kutaka kujua maamuzi yangu ni yapi. Baba alisema, sawa mwanangu Monica, nimekuelewa. Haya, niambie maamuzi yako ni yapi? Monica alisema, baba, mimi sitaki kuolewa kwa sasa. Baba alimwangalia Monica. Hivi wewe unaniona mimi ni mtoto mwenzako, sio? Wewe si umesema upo tayari akipatikana au? Monica alisema, sawa baba, naomba unisamehe, nimekosea kwa kutokukuweka wazi, lakini nina mtu tayari. Sikutaka kukuweka wazi kwa sababu nilikuwa nataka kupata muda wa kutosha kumjua. Baba alisema, Monica, sasa unaona kuwa mwenyewe, unaona kuwa wewe ndo mwenye shida, si ndio? Unaona eh? Haya, niambie huyo mtu ni nani? Monica alivuta kidogo pumzi kwa mara ya pili, akijaribu kukaa kwa muda huko anatafakari, lakini kisha akasema, ni Hosea baba, mimi nampenda Hosea. Ah, baba alimwangalia mwanaye. Kwa hiyo umetafuta vijana wote wa hapa kijijini, umeona utuletea Hosea. Unaona ndiye anayefaa kuwa mkwe wetu. Lakini Monica alisema, baba jamani, kwani si mimi ndiye ninayeenda kuishi naye? Au mimi ndiye ninayemtaka? Baba alisema, mjinga wewe, tena kuwa na adabu. Usiwahi kunipandishia sauti hivyo. Au huyo mjinga mwenzio ndiye anayekufundisha kunikosea adabu mimi? Kila siku unakuja kwangu usiku, kumbe uko kwa huyo mjinga mwenzio. Kama angekuwa na heshima si angekuja? Mbona hatujaona hata barua? Ilianza kama stori za upendo, lakini mwisho wa siku mambo yamepamba moto, imekuwa vita. Baba anaonekana kuwa mkali mno. Monica alihisi kama amemwagiwa tindikali au petroli. Alihisi kama akalowanishwa na petroli kwenye mwili wake. Aliingia ndani na kujifungia chumbani kwake. Alianza kulia huku akiongea mwenyewe. Hakutaka kupika wala kula. Mama alikuja kujaribu kuongea naye, lakini hakutaka kumsikiliza. Muda waliokuwa wameahidiana na Hosea ulifika, lakini hakutaka kuonekana na Hosea, maana aliona ni kama anaweza ana cha kumwambia kijana wa watu, anaenda kumuumiza tu. Yeye mwenyewe kamuingiza kwenye penzi, lakini penzi lao ni kama limeanza kupata nyufa. Hosea alienda kule shambani ambako ndiko wamekuwa wakikutania, lakini hakumuona Monica akitokea. Aliamua kuondoka na alikuwa na safari ya kwenda mjini. Mazungumzo na mteja wake yalikuwa katika makubaliano ya kutaka kuleta gari, na gari lilikuwa linakuja usiku wa leo. Ilikuwa ni gari la kuja kuchukua mzigo wa mahindi na kuupeleka moja kwa moja mjini. Usiku ulifika, hatimaye kulipambazuka. Ilikuwa ni muda kama ya saa 10 usiku. Hosea alitoka kwa ajili ya kuelekeza gari linatakiwa kupaki wapi ili wapakie mzigo. Ni kweli muda ulifika na sasa gari lilikuwa likipakia mzigo. Mama yake na Hosea hayupo kwa kipindi hiki, hivyo baba ndiye alikuwa akiishi na Hosea. Hosea aliagana na baba na akapanda gari kwa ajili ya kupeleka mzigo mjini. Walianza safari, lakini Hosea alisafiri safari nzima alikuwa na maswali sana, akijiuliza nini kimetokea. Hajakutana na mpenzi wake wakati haikuwa ni kawaida. Hajakutana na Monica. Monica na Hosea walikuwa wanapendana sana, ingawa penzi lao lilikuwa la asili sana. Walikuwa wanapendana kuliko penzi lenyewe lilivyo. Monica akiamini ataolewa na Hosea, Hosea akiamini atamuoa Monica. Ingawa alikuwa akienda sokoni kuuza mzigo, lakini alikuwa akiwaza akilini mwake kuhusu Monica. Maana yake mjini umeenda mwili, akili na roho vimebaki kijijini. Na alidhamiria akitoka mjini apeleke posa kwa kina Monica bila kujua kuwa penzi lake kuna mtu kaanza kulimendea. Ilikuwa ni safari ya muda mrefu sana.
Ilikuwa ni safari ya muda mrefu sana na kuchoka. Hatimaye walifika Dodoma mjini. Alikutanishwa na mtu aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Ndiyo, waliongea na kubadilishana mawazo, lakini pia waliweza kupeana mzigo. Huyu akampa mzigo wa mahindi na huyu akampa mzigo wa pesa. Mnunuzi alikagua mzigo na aligundua mzigo ni mzuri sana, aliupenda. Waliweza kupata muda wa kula na kupiga stori zinazohusiana na biashara ya kilimo. Na katika kuongea kwao, huyu jamaa aliyenunua mzigo aligundua kuwa Hosea alikuwa ni mtaalamu wa mazao ya shamba. Aliomba waingie kwenye biashara na Hosea. Hosea alitaka kujua ni biashara gani. Huyu jamaa ambaye hatujamjua jina lake alisema, mimi ninasimamia biashara ya bosi wangu, lakini nina uhakika kama bosi wangu akikutana na wewe utakuwa na dili kubwa na yeye. Bosi wako yupo wapi? Aliuliza Hosea. Na huyu jamaa akasema hayupo hapa, lakini kama upo tayari naweza nikakuunganisha naye, mkikutana mtaongea vizuri. Hosea kwa sababu alikuwa anataka maisha, alikuwa tayari kukutana na huyo bosi. Hivyo gari lilipokuwa likisafirisha mzigo kuelekea Dar es Salaam, naye aliweza kwenda. Kama kawaida, safari ilikuwa ndefu kwa Hosea, maana muda wote alikuwa anamwaza sana Monica. Alikuwa ni kama mtu ambaye anakosa amani ghafla bila kujua sababu ni nini. Kuna muda anawaza sana, kuna muda anakaa sawa, kuna muda anakuwa anakosa amani, kuna muda anakaa sawa. Hakujua ni kwa nini, hakujua. Tukirudi kijijini, Monica siku hii ya leo, jana kapewa taarifa, siku ya leo anashangaa watu wanakuja kuleta mahali. Alilazimishwa kuolewa atake asitake. Walikuja watu kutoka mjini, I mean kijiji cha pili. Walikuja kwa ajili ya kutaka kumchukua mke wao. Walichukua mke wao kwa sababu taratibu zilikuwa zinaruhusu, wakishatoa mahali na posa, huyo ni mke wao. Kwa hiyo masuala ya sherehe ni baadaye, wakitaka yanaweza kafanyika hapa au baadaye. Lakini kwa sababu furaha, pesa ilikuwepo kwa hawa watu, wao kwa furaha na vicheko waliweza kubeba mzigo. Baada ya kumtolea mahali, walipanga siku ya kufanya sherehe, lakini katika tafrija iliyofanyika kwa hapa kijijini kwa ajili ya Monica kuaga marafiki zake, wakati wote Monica alionekana kukosa furaha. Hata Rebeka na rafiki zake walikuwa miongoni mwa waliohudhuria. Ilikuwa inashangaza, ni ajabu sana. Yaani Hosea ametoka kijijini jana kupeleka mzigo, leo watu wameshabeba mzigo. Rebeka na Alima walikuwa wamekaa pamoja. Alima alimuuliza Rebeka, lakini mbona kama mwenzetu hana amani? Rebeka alimwambia, sijajua, lakini inaonekana ni kama hakuwa tayari kuolewa kwenye hii ndoa. Si unajua mwenzio alikuwa anampenda sana Hosea, na Hosea akasafiri, kwa sasa hayupo. Kumbuka Hosea hana simu. Hosea alikuwa anatumia simu ya baba yake. Alima alisema, sasa kwa nini asiwe mwazi kwa wazazi wake kuliko aende kuishi kwenye ndoa asiyoitaka? Rebeka akasema, hata mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Ninachojua walikuwa ni watu wanaopendana sana na Hosea. Sasa sijajua wameachana au nini kinachoendelea. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya Monica, I mean Alima pamoja na Rebeka, huku Monica akiwa tayari katika sherehe ya kusherekea, ingawa hakuonekana na furaha. Itakuwaje kama Hosea akipata taarifa? Maana tayari ameuza mzigo, ninaamini atanunua simu na kurudi nayo huku nyumbani. Nini kitakachoendelea? Huyu jamaa atabeba mzigo kweli, ama Hosea atakubali kupigania tunda lake kwa sababu tayari atakuwa ameshapata mahali? Mimi na wewe hatujui. Naomba tukutane kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu inayojulikana kwa Penzi Butu.
Na kusihi usiache kusubscribe, kutoa comment na kulike, huku ukishare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi ninaona niishie hapa. Bye bye,